Tujumuike pamoja katika kubarikiwa siku ya leo, maana yeye ni wa jana, leo na hata milele. Na kwa sababu hiyo ninaamini mpendwa kwamba tukaweze kuabudu Mungu na maombi ya kuanza ibada hii fupi katika jina la Yesu. Mwokozi mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu leo umeona ni vyema sisi kukusanyika kukushukuru, tukaweze kutubu dhambi zetu zote mbele zako, maana unabaki kuwa Mungu mtakatifu, hakuna aliye kama wewe. Unabaki kutukuzwa milele siku zote maadamu unapatikana. Asante Baba yangu kwa sababu wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunakualika katika ibada hii katika jina la Yesu. Utuhudumie jinsi upendavyo, mioyo yetu ikaweze kububujika na kuinuliwa katika jina la Yesu. Asante maana leo ni siku njema umeandaa kwa ajili yetu. Utukuzwe na kubarikiwa milele siku zote. Maana omba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. Karibuni wapendwa watazamaji wale wako nyumbani na wale pia ambao wanatusikiza katika mtandaoni na wale pia ambao wako kwenye ibada hii. Sisi wale wachache tumepata nafasi, ninawaalikeni tena ya kwamba sasa ni nyakati ya kuweza kusoma neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Maandishi yetu ya leo yanatoka katika kitabu cha Efeso mlango kubwa 1 mstari wa 3 hadi 8. Nitasoma kwa uwezo wa Roho wa Mungu. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na urari wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. 8 ni wa mwisho. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Bwana alibariki somo. Na kwa sababu hiyo, wacha tukaweze kuomba, tukaweze kualika mnenaji akaweze kutubariki. Kisha baada yeye kutubariki na neno, nitawaambia lile itafuata baadaye. Tuombe. Asante Mungu wetu kwa sababu ni nafasi nyingine tena ya kuweza kusikia kutoka kwako. Bariki mnenaji ya siku ya leo, ukapake mafuta ya Roho wako Mtakatifu, ukamtumie jinsi alivyo. Neema yako na upako wako iwe juu yake. Tumia ndimi yake, tumia mawazo yake, tumia hekima yake, ongeza yako, ili neno hili likaweze kuwa ya furaha, neno hili likaweze kuwa ya faraja, neno hili likaweze liwe la himizo na iwe mbegu katika maisha yetu. Maana tunahitaji neno lako siku baada ya siku, hata mpaka mwisho wa dahari. Usifiwe na kubarikiwa milele siku zote. Maana tunaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Karibu mnenaji ya siku ya leo, utulishe na neno na tujiandae kubarikiwa. Welcome.
Kanisa, Bwana asifiwe. Jina langu ni Thomas Esinyen. Mimi ni mzee wa kanisa hili. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kwamba tumeweza kutana kwa nyumba ya Mungu tuweze kusoma neno lake na kubarikiwa pamoja. Asubuhi ya leo tumesoma kutoka kwa kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi wa 8. Paulo akizungumza na kanisa la Efeso na anawahimiza juu ya jambo fulani, na jambo hili ndilo tunataka kuleta kwetu asubuhi ya leo. Na kichwa cha mazungumzo yetu asubuhi ya leo ni kwamba sisi ni watoto wa Mungu kwa sababu ya msalaba. Na nitasema mambo machache tu kwa kifupi kwa sababu muda wetu ni mfupi. Na ningependa kuwatia moyo kama vile Paulo aliwatia moyo wale ambao walikuwa wanashiriki katika kanisa la Efeso, na akiwapatia hakikisho kutoka kwa Mungu kwamba wao ni watoto wa Mungu kwa sababu ya msalaba. Hata kama wao si Waisraeli, hata kama wao si wale wa nyumba ya Yakobo, lakini wao kwa sababu ya msalaba wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Ninataka kuwapatia mfano mzuri sana katika kabila la Waturkana. Kabila la Waturkana na kabila nyingi za Kiafrika. Kabila nyingi za Kiafrika. Kabla wewe hujachukua msichana umfanye kuwa mke wako, kuna baadhi ya maneno lazima wewe ufanye. Ukifanya haya maneno, sasa jamii, watu wa ile nyumba wanakubali kupeana msichana kusema sasa huyu atakuwa mke wako. Pengine utatoa mahari, pengine utatoa chakula, pengine utatoa kitu fulani ambayo watu watatumia ama watachukua kwamba hii ni njia ya kuonyesha ya kwamba ungependa kuchukua huyu msichana na umfanye kwa mke wako ama umpeleke nyumbani. Katika kabila la Waturkana, harusi ya kienyeji iko na vitu ndani ambayo inaleta hakikisho ya kwamba huyu sasa ni mke wako na watoto hawa sasa ni wako. Lazima ufanye mila fulani ambayo inaonyesha kwamba sasa watu wa jamii ya msichana wamekubali ya kwamba huyu msichana sasa ni mke wako na uzao wake ni watoto wako. Na hata kama mmezaa na yeye na hujafanya hizo mila, wanasema tu kwamba wewe bado watoto hao sio wako, watoto hao ni wa kina msichana. Na kabila nyingi, hata Kikuyu, kuna wakati wa kunywa asali, kuchinja mbuzi, kumwaga damu fulani, ya wafanye mambo fulani, mila fulani, alafu waseme sasa huyu msichana ni mke wako na uzao wake ni mali yako. Na kabla hujafanya hiyo vitu, wanasema ya kwamba hawa watoto sio wako. Wanasema hawa ni watoto umezaa nje ya ndoa. Na hakuna kitu mbaya kutajwa kuwa wewe ni mtoto ulizaliwa nje ya ndoa. Ikapenda mwezi, ikapenda mwezi, mwezi jamba, kapenda mwezi. Yaani alizaliwa nje ya ndoa. Hakuna mtu anamtambua, hakuna mtu anakudhamini ya kwamba wewe ni mtoto ya hiyo boma. Mpaka wakati mama wamefanya mambo fulani, sheria fulani na mila fulani ya kuonyesha kwamba sasa huyu ni wako na uzao wake ni watoto wako. Na kabila nyingi za Kiafrika wanafanya namna hiyo. Asubuhi ya leo ninataka kualika ili tuweze kufikiria pamoja kuhusu sisi kuwa watoto wa Mungu kwa sababu ya kazi ya Yesu Kristo msalabani. Mbeleni sisi hatukuwa watoto wa Mungu. Tulikuwa tu watu wa Mungu, tumeumbwa na Mungu. Lakini sasa tumekuwa wa ndani ya Mungu kwa sababu ya kazi ya Yesu Kristo msalabani. Yeye kumwaga damu msalabani. Ametualika na kutufanya sisi kwa sasa watoto wa Mungu kwa sababu ya kazi yake ya msalaba. Mahali ambapo tumesoma, Paulo anahakikishia kanisa la Waefeso, anasema ya kwamba nyinyi ni Waefeso, watu wa mbali kutoka kwa Mungu. Hapa kuna Waisraeli ambao ni taifa la Mungu, watu ambao wamekaa karibu na Mungu, watu ambao wametembea na Mungu. Historia yao yote ni kuhusu uhusiano wao na Mungu au kukaa karibu na Mungu. Lakini sasa nyinyi kanisa la Efeso ambayo mumesaliwa katika kazi ambayo Yesu Kristo alifanya msalabani, Ningependa kuhakikishia kwamba nyinyi pia ni watoto wa Mungu kwa sababu imempendeza Mungu kuwafanya kuwa watoto wake. Imependeza Mungu ya kwamba wote ambao wamepatikana kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, wote ambao wametambua Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi, wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. It's an excellent reputation. Yeah, it's an excellent reputation. Ya kuwa wewe unaitwa sasa mtoto wa Mungu. Wewe sasa unaitwa mtoto wa Mungu. Unajua kuna titles zingine ambazo ni mbaya sana, na mimi ningependa kuambia kanisa. Wakati mwingine hapa nilisema kwa kanisa majina mengine ambayo yanatokana na kazi ambayo mtu anafanya na jukumu. Wakati mtu anaitwa baba, sio jina. It's not a title that comes because it's a name. It comes with responsibility. Inakuja na jukumu. Wewe unaitwa mama. Wewe mama. Wewe ni mtoto. Wewe ni ndugu. Ya? Wewe ni dada. It's a title that comes with responsibility. Ya? Lakini sasa mtu akiitwa ikapenda hapo mwezi, huyu ni mtoto amezaliwa nje ya ndoa. Isn't it bad? Si ina sound vibaya ati wewe ni mtoto ambaye ulizaliwa nje ya ndoa. Pili ni hiyo kitu ni uchungu sana. Ya? Ama mtu anaitwa title, huyu ni mwizi. Hata kama wewe ni mwizi utakubali kweli kuitwa mwizi? Ah, huyo ni mwizi. Ah, huyo ni mnyang'anyi. Huyo ni mtu mbaya. Huyo ni malaya. Ya? Hata kama hiyo ndio kazi yake. Kuna kazi zingine, title zingine inakujaga na uchungu. Inakuja na uchungu. Kuna title zingine zinakuja na matusi, inakuja na mambo mabaya. Kuna title zinakuja na raha. Daktari habari, mwalimu uko mzima? Karani uko? His Excellency Nyai. I mean, title zingine zinakuja na heshima. Kuna title zinakuja na heshima. Title moja ambayo inakuja na heshima ni kuitwa habari mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu kuanzia leo. Ndio maana wakati tunabatizwa tunaambia tunakuingiza ndani ya maji kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa wewe jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Juzi nilikuwa nasoma vitabu, juzi nilikuwa tunakaa kwa nyumba nikisoma Biblia na nikasoma baadhi ya vitabu ambazo Mungu atasoma wakati huo. Kuna vitabu vitano itasomwa siku ya mwisho. Moja ya vitabu ambayo itasomwa, sitasema hizo zingine, ni kitabu cha uzima. Ya, kitabu cha uzima. Ya, the book of life. Wale watu wameandikwa majina yao katika kitabu cha uzima. Kama hiyo sasa nyinyi ni mrithi uzima wa Mungu. Mkae pamoja na Mungu. So Paulo anahakikishia kanisa la Efeso, anawaambia kwamba beyond what manner of love that God has given to you that you should be called children of God. Angalia jinsi ambavyo imependeza Mungu kwamba nyinyi sasa, hata kanisa la Efeso, kanisa la Lodwar, kanisa la Kenya, kanisa la mahali, sasa nyinyi mumefanyika watoto wa Mungu kwa sababu mumetambua kazi ya Kristo msalabani. Ile kazi Yesu alifanya msalabani imetubadilisha. Imetubadilisha na tumefanyika watoto wa Mungu. Ile mfano niliwapatia ya Waturkana, wanachinja ndume, ya? Wanaua ndume, wanatoa rangi fulani ya mchanga, wanatoa vitu vya tumbo, wanakupaka kwa mwili, wewe na mke wako na watoto. Na wale watoto hawatapakwa, hawawezi kuwa watoto wako. Hawawezi kuwa watoto wako, watakuwa watoto wengine. So wakati watu wanaua hiyo ndume, alafu wanapaka damu, wanapaka mafuta, wanapaka vitu vya tumbo, wanapaka rangi fulani, ya? Watu wanataka watoto wapakwe hiyo kwa sababu inapakwa mara moja. Hakuna mtu anapakanga mara mbili. Hakuna. Na mtu mmoja ndio huwa anapaka watu hiyo rangi. Mtu mmoja tu. Kapuchi hiyo huwa hakuna tena kupakwa hiyo rangi. Wewe sasa umekuwa ya hiyo jamii nyingine. Sasa kila mtu anang'ang'ana wakati wa hiyo harusi kuhakikisha watoto wamepakwa hiyo rangi. Wamepakwa hiyo alama ya kuonyesha kwamba sasa hao officially ni watoto wa Losiro. Hawa ni watoto wa Nakaini. Hawa sasa ni watoto wa Loswani. Hawa ni watoto wa Ngirango, watoto wa fulani. Sisi tumepakwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Sasa tunaitwa watoto wa Mungu. Ndugu yangu, kama unatembea na hujawahi kujisikia kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, Paulo anakuambia leo wakati alikuwa anazungumza na Waefeso kwamba isikie wewe ni mtoto wa Mungu. I am a child of God. Because your sonship in Christ Jesus is found in him. Your sonship in Christ Jesus is found in him. Nataka tu kusema mambo machache haraka, na naomba wale ambao wamebeba kamera watanionyesha saini.
Ya kwamba sasa masaa yangu imeisha, sasa ndio nasimama hapa. Nataka tu kutaja mambo mawili hivi ambayo inaonyesha kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kazi ya Yesu Kristo msalabani ilileta nini? Tofauti gani ndio kazi ya Yesu Kristo ilileta msalabani? Ili wewe na mimi leo tunaweza kusikia ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Moja, what is the effect of the cross? What effect? What was the result? What is that that happened on the cross that made us to become children of God? Mungu alitaka sisi tufanyike watoto wake
kupitia kwa kazi ambayo Yesu Kristo alifanya msalabani.
Yeye mwenyewe aliamua njia ya wokovu ni kupitia kwa kazi ya Kristo, yeye ambaye alikuwa ni mkamilifu
msalabani,
ili kwamba sisi tufanyike watoto, so that we are adopted as children Hapo msalabani, Yesu alipokuwa msalabani alisema, Baba, wasamehe.
of God.
Kazi yote ya dhambi imeisha. Ya njia ya kuingia mbinguni imepatikana. Nimetenda mapenzi yako. Hakuna jambo ambalo sijafanya. Nimetenda mapenzi yako kadiri ambavyo ulikuwa unataka. Nimekupendeza kwa njia zangu zote. Wote watakaoitwa kwa jina langu, Baba, wewe utawatambua kuwa ni watoto wako, kama unatambua kwamba mimi ni mtoto wako na kazi ambayo nimefanya msalabani ni inakupendeza. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi sasa sisi tunaweza kumgeukia Mungu na kumwomba msamaha na tunasamehewa kwa sababu ya hiyo kazi tu alifanya msalabani, damu yake kutiririka, mateso ambayo alipitia, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu wokovu wetu upatikane kwa njia hiyo. Sasa wewe ambaye unatambua ya kuwa hiyo kazi Yesu alifanya msalabani ni muhimu na inakusaidia, inakufaa, ukimgeukia useme, Kristo, mimi ninakutambua kuwa ni mwokozi wangu, hapo hapo unapata
uzima na kufanyika mtoto wa Mungu.
So we receive forgiveness of sin. We enjoy the gift of the Spirit. Baada ya Yesu Kristo kumaliza kazi msalabani, sisi sasa tunaweza kupata kipawa cha Roho Mtakatifu
kusaidia sisi katika maisha yetu.
Tunaweza kutenda mapenzi ya Mungu. Unaweza kutenda kitu ambayo inaweza kupendeza
na Mungu anaweza kufurahi.
Ona ile mfano ya Waturkana nimewaambia ina nguvu. Kama bado hawajafanya hiyo harusi ya kienyeji, wameua hiyo ndume, wewe hautambuliki kuwa mtu yeyote. Lakini mama yako akifanyiwa hiyo kimila na ama ukifanya hiyo desturi umalize, hata nyinyi ambao ni watoto sasa mnakuwa na sauti ya kuwa mimi ni mtoto wa hii boma na ninaweza kufanya kitu chochote. Na ukifanya jambo watasema huyo ni wa hapa, amefanya haki yake. Huyo anatambuliwa kuwa ni mtoto ya hii boma. Sasa unaweza kutenda maneno na yakubalike. Ona kama vile sheria ilivyo. Wakati unakuwa rais, unapewa mamlaka ya kutenda mambo yoyote na inakubalika. Kanisa, Bwana asifiwe. Ya, unatenda jambo lolote linakubalika. Unakumbuka wakati rais alikuwa anapatiwa mamlaka na anapewa vipawa vya kazi. Anapewa kisu, anapewa fimbo ama anapewa kitu fulani, anapewa katiba, anaweka mikono, alafu anamwambia jambo lolote ambalo unatenda kwa nchi ya Kenya itakubalika kisheria ya kwamba ni haki na itafanyika, itakuwa hivyo. So wakati rais anatoa kitu fulani ama anatoa jambo fulani ama anatoa makato fulani, yanakubalika kisheria kwa sababu he is the one who has the instruments of power. Yeye ndiye amepewa mamlaka yote, amepewa kisu, yeye ndiye amiri jeshi mkuu. Anaweza kusema hii jeshi sasa inaenda Somalia kupigana, na hakuna mtu atapinga. Kama unataka kupinga, enda kotini, atakuwa ametumia katiba. Sisi sasa tunafanyika watoto wa Mungu. Ninaweza kuja kwa Mungu, nipige magoti, nimwabudu, nimwite wewe ni baba yangu. Niko na haki ya kufanya hivyo kwa sababu ya kazi ya Yesu Kristo msalabani. Inabidi Mungu anisikie. Sijui kama kanisa tunaelewana. Inabidi Mungu atusikie kwa sababu mtoto yake ndiye ametufanya sisi kuwa watoto wake. Amen. Mtoto wa Mungu ndiye amefanya sisi kuwa watoto wa Mungu. Sasa sisi tunaweza kwenda kwake na mamlaka kusema, Baba, mimi nataka hii. Ha? Mimi ni wa hii boma. Unaweza kuitisha kitu unasema mimi ni wa boma wa Mungu. Kama vile mtoto mwenye wameua dume ya kwao anasema kwamba mimi niko na mamlaka. Naona ya mamlaka, mimi lazima nipatiwe haki yangu. Ya? Sisi tunaweza kuja kwa nyumba ya Mungu na tuambie Mungu, Mungu tupatie haki yetu kwa sababu sisi ni watoto wako
Yesu Kristo. Amen. So we have become intimate with Christ Jesus in God. Sisi tumefanyika kuwa karibu na Mungu na watoto wa Mungu kwa sababu ya kazi ambayo Yesu Kristo.
Tuko na matumaini ya kuishi tena pamoja na Mungu kwa sababu ya hiyo.
Kwa sababu ya hiyo msalaba. Jambo la pili, kwa sababu naona wale watu wako na kamera wana muda wetu unaenda. Na kuna maneno nitakuwa nimewacha, lakini pengine siku nyingine tutazungumza.
Our confession of salvation, kutambua kwetu ya wokovu,
Ya kwamba mimi nimetambua ya kuwa nimepata wokovu kupitia kwa Yesu Kristo.
Biblia inasema namna hii katika Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 12.
Sitasoma hapo, lakini ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12
inasema hivi: tumepewa haki ya kufanyika watoto wa Mungu. Yeah? We have a right to be called children of God. Wale wote ambao wameamini wamepewa haki ya kufanyika watoto wa Mungu. Sisi wote
wale ambao wameamini.
Wacha niwasomee tu mlango wa kwanza na mstari wa 12 inasema namna hii: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Wote ambao walimpokea Kristo amewafanya kuwa watoto wa Mungu. Wote ambao wameamini jina lake, wote ambao wameamini jina la Kristo
wamefanyika kuwa watoto wa Mungu.
I want you to walk out of this church proud of knowing that you are a child of God. Nataka tukitoka kwa hii kanisa, wewe toka kwa hii kanisa ukisikia wewe ni mtoto wa Mungu kwa sababu umefanyika mtoto wa Mungu
kwa sababu ya kazi ya Yesu Kristo.
If you confess. Kanisa, sisi wote tunajua Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 inasema nini? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ya? Kila mtu mwenye amepitia Sunday school, mwenye amesoma katekisimu anajua hiyo. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Wapendwa, that alone is powerful. Hiyo peke yake ni nguvu. Ya? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie. Sisi tumefanyika watoto wa Mungu kwa sababu we have confessed and believed. Sisi tumeamini, tumeshuhudia, tumetambua kwamba Kristo ni Mwokozi wangu. Wakati wa ubatizo tukiingizwa kwa maji huwa tunasema unaamini Kristo kama kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Huwa tunasema nini? Ninaamini. Do you believe that Jesus Christ is Lord and the Savior of your life? Yes, I believe. Now, by that confession, I now baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Kwa sababu ya hiyo imani ninakubatiza sasa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. By that confession. Hivyo basi, wakati tuna confess ya kwamba Yesu ni Mwokozi katika maisha yetu, tumefanyika watoto wa Mungu. Hata yule mwizi mwenye aliconfess ya kwamba Yesu ni Mwokozi kwa msalaba tu, kwa msalaba, amesimamishwa tu kwa msalaba, anaenda kufa. Anasema Yesu, unikumbuke kwa ufalme wako. Mimi najua mimi. By that confession tu, ushuhuda tu, Kristo. Ya, unikumbuke kwa ufalme wako. Na Kristo akajua kwamba huyu amepokea wokovu kwa sababu amejua njia ya wokovu. Leo hii utakuwa paradiso pamoja na mimi. Today you will be paradise with me. Sema amen.
Amen.
By that confession, by that confession. Wapendwa, tunataka kushukuru Mungu kwa sababu ya Roho wa Mungu ambaye anatembea ndani ya maisha yetu. By the way, the Spirit of God is scanning our lives every day continuously, yeah, to show us that we are children of God. The Spirit of God is scanning your life. Literally, the Spirit of God is scanning your life every day continuously to make sure that you have continued to be a child of God. Hiyo ndio maana mimi huwa nasema Mungu, kama mtu tu ameshuhudia kwamba mimi ni wa Kristo, hata ukipata amepiga kona 100 hapa, ameteleza hapa, ameanguka hapa kwa matope hapa, mahali fulani hapa, sijui dhambi gani dhambi gani. Wapendwa, hatujui nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi. Haujui nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi. Achia hiyo Mungu, achia huyo mtu Mungu. Mungu anajua ile confession huyo mtu alimeka akisema kwamba Mungu nimekuja kwako. Hata akiteleza hapa na pale, matope hapa, dhambi pale, mambo gani? Mungu anaweza kumuokoa. Kama aliokoa last minute. Last minute Christian, last minute
wewe unasema Yesu nikumbuke na unakumbukwa. Last minute hata hakuna mambo unajua. Wacha Kristo atusaidie kanisa na tujue ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
Hata unapotembea, tembea ukijua kwamba mimi ni mtoto wa Mungu kwa sababu ya msalaba ya Yesu Kristo. Sio kwa sababu ya uzuri wangu
Zangu na uwezo, lakini kwa sababu ya kazi ya msalaba nimefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Leo hii ninaweza kusimama na kusema ya kwamba mimi ni mrithi katika ufalme wa Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. Mimi ni mshindi kwa sababu ya Yesu Kristo. Mimi nimesamehewa dhambi kwa sababu ya Yesu Kristo. Niko na matumaini ya kuishi na Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. Mimi ninaweza kuitisha chochote Yesu Kristo, na kwa sababu ya Kristo atatutendea na atatusaidia na tutaishi tukishukuru na kufurahi katika maisha yetu. Hivyo basi, we are children of God because of the cross and the work that Jesus Christ did on the cross. Asanteni sana. Tusimame imara, tukae pamoja na Bwana na tujue ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu, tuweze kukaa karibu na wewe, tuweze kutenda mapenzi yako. Hatuwezi kutenda mapenzi yako peke yetu bila wewe. Asante.